Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam News. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuwe sote mpaka mwisho matangazo haya. Wakuu wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki wajiwekea malengo kwenye maendeleo.
Mwanafunzi Akwilina Akwiline azikwa leo nyumbani kwao Rombo, Kilimanjaro.
Ambayo magari yao mpaka leo hajakaguliwa. Taanza msako mkali wa kuyakamata magari hayo.
Magari ya biashara yasiyokaguliwa na polisi yapewa onyo, wa binafsi nao wafuata.
Na watoto Sudan Kusini washuhudia mama zao wakibakwa, Umoja wa Mataifa wabaini.
Hatimaye mwili wa aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwiline amezikwa leo kijijini kwao Marangu wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Mazishi hayo yamehudhuriwa na mamia ya waombolezaji wakiwemo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Mwanafunzi huyo aliyekuwa na umri wa miaka 22 aliuawa kwa kupigwa risasi mwishoni mwa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Enos Masanja ameshiriki mazishi hayo.
Ni sehemu ya misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Teresia mtoto wa Yesu katika parokia ya Olele wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro.
Tuombe utulivu katika kupokea jambo hili. Mungu atangulie, awe ndiye faraja yetu katika matukio kama haya.
Kwani ndoto zake za kuisaka elimu ilikuwa ni kuja kuikomboa familia yake, kuisaidia jamii yake inayomzunguka na taifa nzima kwa ujumla.
Mwili wa marehemu Akwilina hatimaye ukazikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Marangu Kitowo, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro.
Utarudia uvumbini, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Maziko yake yakatawaliwa na simanzi kutoka kwa waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Kilimanjaro.
Dada kaa pale kwenye jeneza, Mungu Yesu chukue, Mungu apokee. Mungu Baba, dada ukisomesha mimi dada.
Viongozi waliohudhuria maziko hayo wakawapa ujumbe waombolezaji na familia iliyopoteza binti katika msiba huo.
Pamoja na fedha zile ambazo Akwilina alikuwa anapata kwa ajili ya yeye kujikimu, lakini alikuwa anatumia fedha hizo hizo kumsaidia mdogo wake Angela ambaye yuko kidato cha tatu. Naomba niseme kwamba huyo binti Angela nitamchukua kwa sababu ninatambua na kuthamini elimu. Nitahakikisha kwamba ninamsomesha mpaka pale uwezo wake na upeo wake utakapofikia.
Ndoto zote zimekatishwa, lakini tumshukuru Mungu kwa kila jambo, tumwachie mwenyewe ndio muweza wa mambo yote. Na nipende tu kusema kwamba tulimpenda sana Akwilina, lakini Mungu kampenda zaidi.
Tunapomlaza kaburini, tukumbuke hili kudumisha amani. Kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo, amani ipo na itapatikana.
Akwilina hakuhitaji wala mazishi makubwa namna hii, alihitaji elimu. Akwilina alichokuwa anahitaji kwa maisha yake ni kukomboa familia yake pamoja na kukomboa taifa lake. Na sisi watu wa Rombo, nataka niseme ninawashukuru kwa amani na utulivu ambao mmeonyesha.
Mengi yamesemwa kuhusiana na kifo cha Akwilina Akwiline, lakini yatosha kusema kwamba kaburi hili ndio hatima yake au safari yake ya mwisho katika maisha yake hapa duniani. Hii imekuwa ni damu mbichi ambayo imeonja mauti wakati ikihitajika bado kulitumikia taifa la Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amen. Enos Masanja, Azam TV, Rombo.
Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mhandisi Hamad Masauni amesema wamiliki wa magari ya biashara na mizigo ambayo hayajakaguliwa wanatakiwa kutia agizo la ukaguzi kabla ya tarehe mosi ya mwezi Machi, ambapo wanatarajia kuanza zoezi la ukaguzi wa magari binafsi. Mhandisi Masauni amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam na kutoa taarifa ya tathmini ya utendaji na utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango mkakati wa baraza hilo katika kupunguza ajali za barabarani kwa 10%. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Zoezi la ukaguzi wa magari lilianza Oktoba 16 mwaka jana, ambapo tathmini inaonyesha kuwa magari ya mizigo 82,208 yalikaguliwa, ambapo kati ya hayo magari 79,221 ndiyo yalikutwa mazima na kubandikwa stika, huku magari 2987 yalibainika kuwa na dosari. Tathmini hii inaonyesha kuwa asilimia 79 tu ya magari ya mizigo ndiyo yalikaguliwa.
Gari yakaguliwe katika maeneo ya kazi. Si lazima kwenda. Tunaweza tukafanya utaratibu tu mzuri wa kuweza kuyakagua katika maeneo ya kazi. Kwa wamiliki wa magari ya biashara na mizigo yale ambayo tumeshafanyia ukaguzi, ambayo tumefanyia ukaguzi kwa asilimia 79, ambayo magari yao mpaka leo hayajakaguliwa. Tutaanza msako mkali wa kuyakamata magari hayo ambayo hayajakaguliwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Suala la watu wanaojulikana kwa jina la Tambaza wanaokamata pikipiki barabarani likaibuka hapa, ambapo kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani anakana kuwatambua.
Kuna kampuni ambazo zimepewa mamlaka hayo ya kukamata kwa niaba ya jiji au manispaa. Kuna kampuni moja inaitwa Tambaza, nafikiri mmekuwa mkiwaona wanavaa mashati fulani ya light blue. Kwa hiyo mimi sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu hao wamepewa mamlaka hayo na manispaa na jiji kufanya kazi. Ndio maana unaona kwamba wanafanya wao wenyewe, hawafanyi pamoja na askari. Sisi askari wetu tuna utaratibu wetu namna gani askari wetu watakavyoweza kufanya operations, kufanya doria barabarani na ni namna gani watakavyoweza kufanya ukamataji wa makosa mbalimbali.
Baraza hili limeazimia kuendelea na awamu ya tatu ya mpango mkakati wa kupunguza ajali za barabarani unaodumu kwa kipindi cha miezi 6, ambapo kiwango cha kupunguza ajali walichojiwekea ni asilimia 25 kutoka asilimia 10 iliyokuwa katika awamu ya pili ya mpango huo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Umoja wa Mataifa umesema watoto nchini Sudani Kusini wamelazimika kushuhudia mama zao wakibakwa na kuuawa. Ripoti ya wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wa shirika la kutetea haki za binadamu limesema kutokana na matukio hayo, maafisa wapatao 40 huenda wakahusika binafsi kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Ripoti hiyo imesema baadhi ya raia wamekuwa wakiteswa na kukatwa viungo vyao vya mwili huku vijiji vikiharibiwa kwa kiasi kikubwa. Kati ya maafisa waandamizi 40 waliotambuliwa kama wahusika wa mateso hayo, watano ni wanajeshi wa cheo cha kanali na watatu ni magavana wa majimbo. Hata hivyo, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa haijawataja majina, lakini utambulisho wao utawekwa hadharani wakati wakifunguliwa mashtaka baadaye. Mgogoro kati ya makundi yanayopingana ndani ya serikali umeendelea nchini Sudan Kusini licha ya mkataba wa amani kutiwa saini mwaka 2015.
Kumekuwa na taarifa za uwepo wa idadi kubwa ya mapingamizi dhidi ya watu wanaopewa vitambulisho vya taifa vya uraia, huku baadhi ya watu pia wakinyimwa vitambulisho hivyo kwa sababu ya kutokuwa na vigezo. Mapema jioni hii nimezungumza na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, Rose Mdami.
Msingi mapingamizi ambayo yanatolewa dhidi ya watu ambao sio raia katika mikoa 20 ambayo tunaendelea nayo ni mengi. Kiujumla hili zoezi linashirikisha Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, lakini pia linashirikisha serikali za mitaa, kwa maana zile kamati za ulinzi na usalama, kadhalika kamati za ulinzi na usalama za vijiji, na hatimaye kwenye kamati za ulinzi na usalama za wilaya. Kwa hivyo kiujumla nikizungumzia zoezi, tunapata mapingamizi mengi kutoka mikoa ya Shinyanga, Kilimanjaro, Arusha, Kagera, Tabora, Mara, Tanga, Mtwara, Lindi, Mbeya, Njombe, Iringa, Dodoma na Ruvuma. Na ukiangalia sana hii ni mikoa yote ambayo Ni ya pembezoni, imezungukwa na nchi zingine ambazo ni za jirani ya Tanzania.
Na kama NIDA sasa mmechukua hatua gani mpaka sasa?
NIDA kama NIDA tunafurahi kwanza kupata haya mapingamizi kwa sababu yanatusaidia kuchekecha zile taarifa na kuhakikisha kwamba tunawapitisha kweli kwamba ni raia, basi wamepita kwenye chujio na wamepita kwenye mikono ya wananchi wote. Na hatua tunayoichukua kama NIDA, mapingamizi yote ambayo tunayapokea yawe ya wazi au ya siri, yanafanyiwa kazi na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo kwa karibu, ambavyo ni vya ngazi zote, ngazi ya kitaifa na kwenda kwenye ngazi ya wilaya mpaka kijiji ambako hili zoezi la mapingamizi linafanyika. Kwa hiyo pindi wakisha hakiki zile taarifa na wakafanya na wao uchunguzi wao wakajiridhisha kwamba zile taarifa zilizotolewa za mapingamizi ni sahihi ama sio sahihi, basi hatua zinazofanyika wao ndo wanatupa maelekezo ya ama kuendelea na taratibu za kutoa kitambulisho kwa yule mtu ama la, kwa utafiti waliofanya kwamba huyu mtu hana vigezo na sifa za kupewa kitambulisho cha raia, kwa hiyo huyu mtu maombi yake yanakuwa yanawekwa pembeni kwa kusubiri hatua zingine.
Kwa mfano mkagundua kwamba walioweka mapingamizi haya labda ni ya ukweli, hatua inakuwaje? Na kama si ya kweli pia hatua gani zinachukuliwa?
Hili zoezi tunalitambua kwamba liko kwa mujibu wa sheria na kuna sheria pia ambayo inatutaka kusema ukweli. Kwa hiyo yule mtu ambaye anatoa taarifa, ndio maana tunapoanza kufanya mapingamizi tunatoa elimu kwa wananchi kwamba taarifa hizi ziwe za kweli. Kwa hivyo tuna imani kabisa kwamba taarifa ambazo wanatupa wananchi ziwe za siri ama ziwe za wazi, ziwe na ukweli kwa kiasi kikubwa. Na inapobainika kwamba hizi taarifa sio za kweli, mamlaka inaendelea na taratibu za kuchakata kitambulisho cha yule mtu na kumpatia kitambulisho chake. Na ndio maana hili zoezi linafanywa kwa usiri mkubwa na kwa kupitia maafisa ambao wamekula viapo ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usiri wa hili zoezi ili kutokumwathiri mtu yoyote katika hili zoezi linaloendelea.
Rose Mdami ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA akizungumza na mwenzangu Fatma Nyangasa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imehukumu kifungo cha mwaka mmoja jela wahamiaji haramu 77 raia wa Ethiopia. Hii ni baada ya kukiri makosa yao ya kuingia na kuishi nchini kinyume na sheria. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Godfrey Mwambapa, ambapo raia hao wa Ethiopia wametakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja au kutumikia kifungo hicho. Upendo Michael na taarifa zaidi.
Kwa pamoja raia hao inadaiwa Februari 8 ya mwaka huu walikutwa maeneo ya Kigamboni, Dar es Salaam bila kuwa na hati wala nyaraka ya kuonyesha uhalali wa wao kuishi hapa nchini. Hata hivyo, wahamiaji hao wameshindwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja, hali iliyowalazimu kurudi gerezani kwa ajili ya kutumikia kifungo hicho. Katika hatua nyingine, watu watano akiwemo ofisa wa benki ya NBC makao makuu wamepandishwa kizimbani katika mahakama hiyo wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa ujangili Wayne Lotter. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka na wakili mwandamizi wa serikali ya Miko Mlekano mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri. Baada ya maelezo yote hayo, wakili Mlekano ameeleza mahakamani hapo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, ambapo ameahirisha hadi Machi 6 ya mwaka huu. Hali kadhalika kesi ya mkurugenzi wa zamani wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando imeahirishwa hadi Februari 28 ya mwaka huu mara baada ya wakili wake Ramadhani Maleta kuomba mteja wake apatiwe muda wa kupitia hati ya kiapo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado angali nasi katika Azam News, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi na tutarejea pamoja na yafuatayo. Kifo cha diwani wa kata ya Namwawala Kilombero chahusishwa na visasi. Na makatibu wakuu wa meneja wa benki ya CRDB Masasi matatani kwa ubadhilifu.
Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika taarifa yetu ya habari. Bado hapo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatuma Nyangasa. Diwani wa kata ya Namwawala wilayani Kilombero mkoani Morogoro, Godfrey Lwena ameuawa kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake hapo jana majira ya saa 1 usiku.
Kwa mujibu wa familia yake, marehemu akiwa nyumbani alivamiwa na watu watatu wasiofahamika wakiwa wamevalia makoti meusi na kutekeleza tukio hilo lililoshuhudiwa na familia yake. Taarifa kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi juu ya tukio hilo.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio la kuuawa diwani wanasimulia hali ilivyokuwa mpaka umauti kumkuta diwani huyo maeneo ya nyumbani kwake.
Tulipozunguka kwenye kona ya nyumba, nikate kona ili niende huko nyuma alikoita, ndipo nilipomulikwa na mataa matatu ambaye yalikuwa na mwanga mkali, ishara ya kwamba sikuweza kugundua waliokuwa hata tukio lililokuwa linaendelea ni nini, kwa sababu ya ule mwanga mkali niliokuwa nimemulikwa. Baada ya muda kidogo tu, baada kama dakika 10, umeme uliwaka. Ndipo nilipoamua kurudi na mwanangu ambaye tulikuwa tumeongozana naye ili tuje kuona yupo kwenye hali gani. Tukamkuta yupo kwenye majeraha makubwa na kuhisi kuwa anaweza akawa amepoteza uhai. Hakuwahi kuniambia kuwa na mgogoro na mtu, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu mcheshi, aliwathamini watu wote wakubwa kwa wadogo. Zaidi sana amekuwa tu na migogoro ya serikali ilivyo kama mashamba, kwa sababu alikuwa pia anajihusisha na utetezi wa haki za binadamu.
Linatia majonzi na linatusikitisha kwa sehemu kubwa sana kama wanajamii, mbali na mimi kama rafiki yangu, kama ndugu yangu wa karibu, lakini limetusikitisha na bado linatutia uoga mpaka dakika hii.
Kufuatia tukio hilo la kinyama, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei anafafanua sababu za awali za tukio hilo kutokea.
Kiini cha tukio hili, jeshi la polisi tunasema ni kisasi. Majambazi hao baada ya kufika pale, baada ya kumuua marehemu, hawakuchukua kitu chochote. Lakini ni kwamba mnamo mwanzoni mwa mwaka 2016 watu wa Namwawala walikuwa na ugomvi, wale wanakijiji wa Namwawala walikuwa na ugomvi na ile bodi ya sukari, kuna mashamba pale ya bodi ya sukari. Na marehemu akiwa diwani wa eneo lile alisimamia wananchi wale kudai lile shamba. Kuna kesi ambayo iko mahakama kuu mpaka sasa inaendelea. Lakini aliwaambia mtu mmoja anaitwa Kenan Haule ambaye naye alifariki mwaka 2016. Ndio tatizo. Kwa hiyo diwani Godfrey Joakim aliwaambia tu wana Nyamwawala kwamba anayewasaliti ni Kenan Haule ambaye kwa sasa naye ni marehemu. Kwa hiyo kipindi kile aliposema diwani alisikika akisema kwamba hata kama Kenan atafariki basi wao watakuwa na uwezo wa kupata shamba. Na kweli muda mfupi Kenan Haule aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga, tukio ambalo lilitokea kama lilivyotokea kwa marehemu Godfrey Joakim.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro lipo kwenye msako wa kuwatafuta wahusika wote waliofanya mauaji ya kikatili na kutokomea kusikojulikana. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Na wakati huo huo, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesikitishwa na mauaji ya diwani wao wa kata ya Namwawala Godfrey Luena na kuliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa haraka kisha kuchukua hatua kwa waliohusika. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa chama hicho bara John Mnyika amesema mauaji hayo hayawezi kuendelea kufumbiwa macho.
Kama chama tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kuuawa kwake. Kwa pamoja na kulaani kwa kiwango kikubwa, tuseme kwamba jeshi la polisi linapaswa kuchukua hatua za haraka dhidi ya waliohusika na mauaji haya.
Naam. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wamemaliza mkutano wao wa kila mwaka mjini Kampala nchini Uganda kwa kujadili namna bora ya kuboresha kazi na miradi ya maendeleo ndani ya jumuiya hiyo. Mkutano huo wa 19 umeendeshwa chini ya wenyekiti wa Uganda na Rais Yoweri Museveni. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira amefuatilia mkutano huo.
Kilele cha siku mbili za harakati nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mada nyeti, umuhimu wa ushirikiano wa kikanda.
Number one, prosperity. Second reason, security. And third reason, identity, similarity.
Leo pia marais wamepokea kisha wakaweka saini azimio la miaka 5 ijayo ambayo itakuwa ramani au kiangalilio cha mipango ya maendeleo kwenye jumuiya. Leo pia wameamua kusitisha mpango uliokusudiwa kuwa na manaibu watano wa katibu mkuu wa jumuiya ili kuwakilisha
And program of this summit.
Chairman of the Council of Ministers of EAC and the Secretary General.
mataifa yote wanachama. Badala yake sasa kutakuwa manaibu wawili tu watakaochaguliwa kwa njia ya ushindani mkubwa na hivyo kupunguza gharama ya jumuiya.
Now there has been an amendment.
Leo hii pia majaji wawili wa mahakama ya jumuiya wametambulishwa wakiwemo Nyachae kutoka Kenya na Faustin Ntezilyayo kutoka Rwanda. Kazi muhimu sasa ni kutafuta uwekezaji ili kusaidia kuendeleza miradi iliyopangwa. Marais wanakubaliana kwamba ni vigumu kwa serikali kupata fedha karibu dola bilioni 78 zinazohitajika na hivyo kuhusisha sekta binafsi ni muhimu. Mojawapo ya nchi yenye uwekezaji mkubwa wa makampuni binafsi katika jumuiya ni Afrika Kusini. Wanasema ni muhimu kuweka mazingira bora ya kazi kuwezesha uwekezaji wa kigeni.
First one is immigration rules, work permits,
Anasema kitu cha kwanza ni kuhusu sheria za uhamiaji. Je, ni rahisi mtu kuweza kuja kufanya kazi ndani ya jumuiya?
transportation of goods, tariffs.
Usafirishaji wa bidhaa, kodi na ushuru, kuweka kodi ambazo zitakuwa kivutio kwa wawekezaji.
It's also an issue of your taxes, your tax regimes.
Anasema mara kadhaa unakuta kuna sheria ngumu katika mataifa ya jumuiya za uhamiaji, ilhali licha ya utashi wote utakuta kuna ujuzi fulani ambao unaomba wataalamu kutoka nje.
Make attractive tax regimes, because sometimes it really becomes difficult to have a free flow of labor in all these countries.
Over the past 6 years, do consider and make deliberations on key issues affecting the integration process.
Pia kibarua kigumu ni kuhakikisha kuna uwezo, yaani capacity, ya kuweza kunufaika kutokana na uwekezaji huu. Dr. Erastus Mwencha alikuwa mkuu ndani ya Umoja wa Afrika na sasa anaongoza taasisi ya Africa Capacity Building Foundation.
And I thank you very much for your attention.
But that capacity must be there.
Anasema lazima kuwepo uwezo wa kutekeleza miradi kwa wakati, uwezo wa kuelekea nyanja mpya, mfano katika kiwango cha kuendeleza viwanda.
Capacity to enable to implement projects timeously. Capacity to be able to move to the new frontiers. Because, for instance, in the area of
Lazima kuwe na uwezo wa kukutanisha teknolojia na viwanda, na hivyo ni muhimu kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya uwekezaji hata katika sekta za afya.
industrialization, which we now talk about, don't forget that today we are talking of fourth generation of industrialization.
Je, utakutanishaje teknolojia na afya? Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamemaliza mkutano wao wa siku mbili hapa mjini Kampala, ambapo wametoa ahadi kwamba wanaenda kutekeleza yale ambayo wamekubaliana. La muhimu sasa ni kuangalia, kwa sababu kutokana na utashi uliopo sasa, kila rais ni kurudi nyumbani kwake kuona nini anachofaa kufanya kule aliko, kuhakikisha kwamba maazimio yaliyotiwa saini usiku ya leo yataweza kuangaliwa na kufikiwa katika miaka 5 ijayo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo, Kampala.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli na mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta wamewaagiza mawaziri wa nchi zao kutatua tofauti ndogo ndogo zinazojitokeza katika biashara zinazohusisha nchi hizo mbili. Marais hao wamekutana katika hoteli ya Munyonyo mjini Kampala pembezoni mwa mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC uliohitimishwa leo nchini Uganda. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Viongozi hawa wamekutana kipindi hiki ambacho kumekuwa na shida ndogo ndogo zinazohusiana na biashara inayofanywa baina ya nchi hizi mbili majirani. Baada ya mazungumzo yao ya faragha, wakajumuika pamoja wakiwa na mawaziri wao, ambapo yakatolewa maagizo ya kumalizwa kwa shida zilizopo.
Mambo madogo madogo yanakuwa yanajitokeza katika biashara kati ya Kenya na Tanzania. Tunataka yale wewe waziri na mawaziri wote na mawaziri wa upande wa Kenya mkae myasovu. Sisi hatuna tatizo huku.
Eh?
Mambo mengine ni madogo madogo mno ya biashara hii, kiatu hiki, hii ngano au hii gesi na nini, vitu they are so minor.
Madogo madogo, hii mambo ya viatu, ya nguo, hii.
Natakiwa ninyi muvisovu visifike sisi huku kwetu. Sisi huku tuko sawa sawa.
Rais Magufuli pia amekutana na kuzungumza na makamu wa kwanza wa rais wa Burundi Gaston Sindimwo kuzungumzia hali ilivyo nchini Burundi, ambapo amehakikishiwa mambo kwa sasa ni shwari.
Na ameelezea hali ya Burundi inavyoendelea kuwa nzuri. Wakimbizi sasa hivi waliokuwekwa Tanzania wameanza kurudi Burundi kwa sababu Burundi pamekuwa ni salama. Amenielezea hali ya uchumi inavyoenda na mimi nimemshukuru katika hilo. Lakini pia ameelezea Mheshimiwa Rais salamu zake kutoka kwa Mheshimiwa Nkurunziza kwamba wataendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa facilitator Mheshimiwa Rais Mkapa ili mazungumzo haya ambayo ameshayaanzisha kwa niaba ya viongozi wa East Africa Community yaendelee mpaka yafikie mwisho. Na mimi nimemshukuru kwenye hilo. Sisi kama taifa la Tanzania tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali ya Burundi.
Mazungumzo tulikuwa nayo ni mazungumzo ya ya nchi ya Burundi na Tanzania, hali gisi ilivyo Burundi na mawasiliano ya Burundi na Tanzania. Unajua Burundi na Tanzania ni wako bega kwa bega. Basi tumezungumza na yengine ya kuhusu nchi zetu mbili.
Mikutano hiyo ya Rais Dr. Magufuli imekutanisha pia na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, ambaye ameeleza kuguswa na hali ya kisiasa inayoendelea Juba, na ametoa wito kwa pande zinazopingana kumaliza tofauti zao ili wananchi wajenge nchi yao.
Mameneja wa benki za NMB na CRDB tawi la Masasi wameingia matatani baada ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Jelarus Byakanwa kuiagiza kamati ya ulinzi na usalama wilaya Masasi kuwaweka ndani wakituhumiwa kufanya ubadhirifu. Mbali na mameneja hao, mkuu wa mkoa pia ameagiza kukamatwa kwa makatibu wakuu wote wa vyama vya msingi ambao wanashutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha za wakulima zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa msimu wa mwaka 2016-2017. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Napoongea meneja wa NMB uko chini ya ulinzi, chini ya OCD, ukatoe maelezo kwa nini umefanya miamala ya namna hii.
Byakanwa anaonyesha kukerwa na kitendo hicho cha baadhi ya viongozi hao kutowalipa fedha hizo wakulima, ambapo anasema hatomwonea haya kiongozi yoyote ambaye atakayehusika na ubadhirifu wa fedha za wakulima.
Kipaumbele ni pesa ya mkulima na mkulima kupata haki yake. Sasa nini kinafuata? Viongozi wote wa vyama vya ushirika vya msingi waliotajwa humu, akaunti zao kwanza zisitishwe na akaunti za vyama vyao vya msingi zisitishwe mpaka mkulima huyu amepata haki kutokana na akaunti hizo za AMCOS pamoja na akaunti binafsi za viongozi wa vyama vya msingi.
Swala la makatibu wakuu kukosa kuwa na elimu ya kidato cha 4, ambapo wamekuwa na mamlaka makubwa katika vyama vya ushirika, kitendo ambacho ni kinyume na sheria za Bunge. Hapa Byakanwa anawatolea uvivu.
Kuanzia ninapoongea, viongozi hawa hawana sifa tena ya kuwa makatibu wakuu wa vyama hivyo. Wakurugenzi kwa kuwasimamia maafisa ushirika, utaratibu ufanyike upya, wapatikane makatibu wakuu wenye sifa na elimu kulingana na sheria ya ushirika. Sheria ya ushirika sikuitunga mimi Byakanwa, sheria ya ushirika ni sheria ya Bunge na ndiyo inasimamia utaratibu wa uendeshaji wa ushirika.
Awali wakulima wa zao hilo wameonyesha kilio chao hasa juu ya malipo ya fedha zao za korosho, ambapo wanadai umekuwa ni mwarobaini mkubwa kukosa majibu yao.
Nimepima korosho mpaka sasa hivi hela yangu sijapata.
Kupitia vyombo hivi vya habari ituwezeshe na kutufungulia ile pesa ili tuweze kupata pesa zetu, ili tuweze kutatua matatizo yetu, kwa sababu imekuwa ni kero sasa.
Hatimaye mwarobaini wa malipo ya wakulima wa zao la korosho katika wilaya ya Masasi hapa mkoani Mtwara umeanza kuchukuliwa hatua, ambapo inasadikika zaidi ya bilioni 3 za wakulima hawajapata kulipwa katika msimu wa mwaka 2017-18, ambapo uongozi wa mkoa umetaka kuwakamata wote waliohusika na ubadhirifu wa fedha. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Halmashauri ya Mbozi yalalamikia kutonufaika na mgodi wa makaa ya mawe. Na serikali kuunda tume kubaini sababu za kufeli kwa wanafunzi wote wa shule ya Viziwi Njombe.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Raymond Nyamwihula. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe imedai kutonufaika kwa namna yoyote na uwepo wa mgodi wa makaa ya mawe katika mgodi wa Magamba na kuiomba serikali kuingilia kati suala hilo kutokana na kiasi kidogo cha mapato kinachotolewa kama ushuru ikilinganishwa na malighafi inayopatikana. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Ziara ya naibu waziri wa madini Doto Biteko imemfikisha kwenye eneo la uchimbaji. Akiwa hapa akapata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Mbozi John Paringo.
Uchimbaji wa madini katika wilaya ya Mbozi unahusisha makampuni ya watu binafsi, vikundi vya wachimbaji wadogo, ambapo kwa makampuni makubwa tuna kampuni ya makaa ya mawe ya Magamba ambapo mahali hapa tupo. Tuna kampuni ya Malmo Granito, wao wanashughulika na marumaru, na hawa wamekuwa katika biashara hii kwa muda mrefu na wana kiwanda kikubwa pale Mbeya.
Sababu hasa inayotajwa ni mgodi huo kutoa ahadi zisizotekelezeka katika kuisaidia jamii inayowazunguka.
Kio tulitoa ahadi ambayo haijatimizwa mpaka sasa hivi, kwa sababu hata kwetu tujachimba bado.
Tulisema mashine ikija kuchimba visima vya hapa, kabla haijafika hapa, kwa sababu itapitia pale kijiji cha juu, itachimba kisima kule, ikifika hapa ichimbe kisima hapa, alafu baadaye ndio ikachimbe kisima cha kijiji cha chini.
Kauli hiyo ikaonyesha kuwakera mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Haonga na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Eric Ambakisye.
Kwa mfano, waliahidi kujenga kituo cha afya kwenye kata hii ya Magamba. Hicho kituo cha afya hadi leo hakuna hata mfuko mmoja hata wa saruji umewahi kupeleka hapo, hata tofali moja haipo. Waliahidi kukarabati shule ya msingi Magamba ambayo iko jirani tu kutoka hapa kwenye huu mgodi, ambao watoto wananchi wanaokaa maeneo haya ndio wanaosoma kwenye shule ya msingi hiyo, lakini hiyo shule ya msingi hawajawahi kupeleka hata mfuko mmoja hata wa saruji.
Huo mgogoro namba moja. Lakini tumekwenda mpaka walipopata leseni yao mwaka 2014. Hiyo service levy tu yenyewe ilikuwa changamoto na tulipa 800,000 kwa mwaka. Tumekwenda imepanda na mwaka jana tumelipwa 1,200,000 kwa mwaka.
Ukosefu wa mikataba ni miongoni mwa mambo yaliyobainika baada ya kutembelea mgodi huo, na hapa naibu waziri akatoa agizo kwa wahusika.
Mkataba upo.
Baadhi yetu wana vipo mikataba.
Sasa mimi nataka wafanyakazi wote mnaowaajiri, nimeshatoa maelekezo muwape mikataba. Kama kuna challenge ya mtu akipewa mkataba kuna muda anakimbia, na nyie mshtakini. Si amekubali mwenyewe kusaini.
Ni katika mgodi wa makaa ya mawe Magamba uliopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Bado uwepo wake haujawanufaisha Watanzania wa eneo hili, ambapo ni kiasi cha shilingi milioni 4 tu zinakusanywa kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbozi, na hii inatokana na uwekezaji mdogo unaofanywa na kampuni zilizopo katika eneo hili. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.
Tukisalia kwenye sekta ya madini, kampuni ya kupima madini ya Nesk Mintech imepata cheti cha ubora wa kimataifa kutoka asasi ya kimataifa inayoshughulika na masuala ya madini SADCAS ili kuanza rasmi kupima madini nchini. Lengo la kufanya hivyo ni kuongeza maabara ya madini kuwa mbili hapa nchini, jambo ambalo wameeleza litasaidia kupunguza msongamano uliokuwepo katika maabara ya awali na hata kupeleka nje ya nchi. Wakati wa makabidhiano hayo, kamishna wa madini nchini ameitaka kampuni hiyo kudumisha ubora wake na kujitanua zaidi, huku mbunge wa Geita Vijijini akifarijika kwa ujio huo.
Upimaji wa madini una procedure zake. Unapokuwa umepima kwenye maabara moja tu, ndio maana unaona sample nyingi zilikuwa zinasafirishwa nje ya nchi, lakini sasa tumechukua hiyo nafasi kuhakikisha kwamba sample sasa sio lazima zisafirishwe nje ya nchi, ni kama itawezekana tu, kwa sababu ubora na viwango vinavyostahili vya dunia tunavimit. Ina maana kwamba tunavyo sasa, na kuonyesha hilo ndio maana tunakabidhiwa hiki cheti leo.
Kwa hiyo kwa msingi wao kama kampuni, na kwa sababu ni kampuni ambao wateja wake ni wadau wa upande wa madini, basi tunajivunia kwamba ni kampuni ambayo imekuwa na viwango vya ubora, na kama nilivyozungumza katika speech yangu, tumeomba kwamba waweze kujitanua zaidi, maana sisi kama nchi tunayo madini aina mbalimbali, lakini utagundua kwamba vipimo yani kiwango ambacho amepewa cha ubora ni kwa ajili ya madini hasa yale ya dhahabu. Kwa hiyo tungetamani kwamba wao waendelee kukuza yani mtaji wao wa ubora ambao wanapesa kupewa vyeti, basi uweze kugusa aina mbalimbali ya madini ambazo zinapatikana nchini.
Tunaotoka kwenye maeneo ya uchimbaji tumekuwa na shida kubwa sana za shughuli za upimaji maabara. Mara nyingi tunaitegemea kampuni ya serikali tu SGS, na yenyewe imekuwa na foleni ndefu na wachimbaji wetu wanataka kufanya mambo haraka haraka. Lakini kwa sasa kwa kuwa tutakuwa na kampuni nyingine, lazima kutakuwa na ushindani, na ushindani wenye tija. Saa nyingine inapokuwa kampuni moja imewatia hasara wachimbaji wengi sana kule. Unapeleka kupima, lakini unapewa majibu feki, na pengine ili upimiwe haraka inabidi utoe rushwa.
Kufuatia kufeli kwa wanafunzi wote wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Viziwi iliyopo mkoani Njombe, serikali imesema iko mbioni kuunda tume itakayokuja na majibu ya mapendekezo yaliyotolewa kuhusu kuboresha makundi maalum wakiwamo viziwi. Katika matokeo ya taifa ya kidato cha 4 yaliyotangazwa mwishoni mwa mwezi uliopita na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, watahiniwa wote wa sekondari ya Viziwi Njombe waliferi. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Hapa ni katika shule maalum ya sekondari ya Viziwi, shule ambayo katika matokeo yake kidato cha 4 mwaka jana wanafunzi wote 21 walipata alama 0. Na leo Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Stella Ikupa amefika shuleni hapa kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa shule kuona namna gani ambavyo wanaweza kuondoa changamoto hiyo. Mara baada ya kusomewa taarifa kuhusu mambo yanayorudisha nyuma maendeleo ya shule hii maalum ya Viziwi, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia walemavu Stella Ikupa anasema Tayari serikali imepokea mapendekezo na wanatarajia kupata majibu kupitia tume maalum itakayoundwa.
Kinachofuatia sasa hivi ni kuundwa tume ya pamoja ama kamati ya pamoja, kwa maana ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Elimu pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI, ambao sasa kwa pamoja watakuja na majibu sahihi kutokana na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa pamoja na zile changamoto ambazo zimeainishwa kwamba watoto hawa kwa nini wamefeli.
Pamoja na kuundwa kwa tume yenye lengo la kutatua changamoto katika shule hii ya viziwi na nyingine za makundi maalum, walimu wa shule hii wanasema wanafunzi hawa viziwi wanaanza kupata changamoto wanapofika kidato cha 4, kwani wanapokuwa vidato vya chini wanafanya vizuri kutokana na aina ya maswali wanayopewa.
Ya matokeo ya vijana hawa kidato cha pili wana unafuu katika kufaulu kwao kutokana na nature ya mitihani yao, kwa sababu ni maswali ambayo ni mafupi, na kwa kuwa hawana lugha ya kutosha hawawezi kujieleza, wanahitaji maswali yenye majibu mafupi na ya kuchagua.
Mtihani ile mtihani ya shule ya msingi ni ya kuweka kivuli. Ukija sekondari mitihani ile haipo. Lakini kwa hapa form 2 mitihani yao mingi ni ya kuchagua, inakuwa maswali mawili. Halafu na maswali mengine yanakuwa na majibu mafupi mafupi.
Afisa elimu wa sekondari katika halmashauri ya mji wa Njombe anasema kikubwa ambacho idara yake imependekeza ni kubadilishwa kwa mtaala wanaotumia hivi sasa unaowajumuisha na wanafunzi wasio na changamoto yoyote.
Hayo tuliyopendekeza ndiyo tunayoona kwamba kama yanaweza kufanyiwa kazi yanaweza kawarahisishia maisha na wakajiona kama ni jamii kama jamii nyingine ya Tanzania.
Shule hii ya sekondari Viziwi inakusanya wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Jumla ya shule 5 zimeshirikishwa kwenye mradi wa haki ya elimu ya sekondari kwa wasichana wanaotoka kwenye familia za kipato cha chini unaolenga kusambaza mbinu za ufundishaji na ujifunzaji kwa wasichana kwa elimu ya sekondari. Shule ya sekondari Barbara Johansson ndiyo iliyotekeleza mradi huo, na nimezungumza na mkuu wa shule hiyo Halima Kamote iliyotekeleza mradi huo na unaolenga pia kuondosha adhabu ya viboko kwa wanafunzi.
Ni kwanza kushirikisha wazazi katika masuala yote ya shule na katika maendeleo ya watoto wao kupitia umoja wa wazazi na walimu, tunaita Parents and Teachers Association. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba mzazi lazima awe ni mshirika halisi katika kutoa elimu ya mtoto. Concept ya pili ni nidhamu chanya. Sisi hatuamini katika kumwadhibu mtoto, kumuumiza, aidha kwa kumpiga au kwa kumpa adhabu ambayo itamletea maumivu. Kwa hiyo tunaamini katika nidhamu chanya, kumjenga mtoto kujitambua na kujua wajibu wake. Na kama hakujua wajibu wake, kuna njia mbadala ambayo unaweza ukamfanya atambue wajibu wake, lakini kwa kumpa kazi ambazo zina manufaa. Kwa mfano kufanya usafi, kufanya kazi kwenye garden au kazi za masomo. Concept ya tatu, unapokuwa huna adhabu ya viboko au tunaita corporal punishment, kuna concept ya ushauri na unasihi. Ushauri na unasihi ni lazima uwe nao, kwa sababu wakati mwingine watoto wanafanya vitu kinyume na wajibu wao kwa sababu hawajitambui, au wanaweza wakawa na matatizo ya kisaikolojia au matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu gani kinachomsababishia huyu mtoto kufanya vile anavyofanya. Nne ni remedial classes, ni masomo ya ziada kwa wanafunzi ambao wanasuasua katika masomo, wanapata shida. Kwa hiyo tunawapa masomo ya ziada ili kuwainua na kuwafanya waende na wenzao. Alafu ya tano ni kujenga kujiamini kwa wasichana, tunaita assertiveness, kuweza kusimama, kujenga mbinu za kuwa viongozi bora, kusimama na kujenga hoja, kuweza kutetea hoja na kutoa vipaji vyao na kuviendeleza kupitia kwenye clubs zao.
Kwa kuangalia tu mazingira ya Tanzania jinsi yalivyo, na mnadhani kweli itafikia wakati adhabu ya viboko itaondoka na mambo yakaendelea tu bila kuwa na shida yote kwenye shule zetu?
Sasa hii ni swala la mindset, ni fikira tu, na nafikiri ni pia na Utamaduni uliokuwepo kwa muda na watu kutokuamini. Ndio maana tulisema kwamba hebu tujaribu katika shule hizi. Shule nazo kutajia ni za kata, ni shule za kata, ni shule za wananchi, ni shule za kawaida sana. Na kama Bethsaida ni shule ya watoto yatima. Tulipeleka kule kwa sababu ni mazingira ya shule zetu za kawaida kabisa, tuone kama kweli tunapokuwa hatuchapi, je, tunaweza tukajenga nidhamu bila fimbo, bila adhabu kali? Je, ni lazima kuchapa? Lakini matokeo sasa yanaonyesha kwamba katika shule zile kwamba hata bila viboko wameweza kufanya nidhamu iongezeke zaidi, wamewafanya watoto wajitambue vizuri zaidi, wamewafanya watoto wapende shule, wapende masomo, wamepunguza utoro shuleni, mimba zimepungua. Yani utafiti uliofanyika hivi karibuni umeonyesha hivyo. Pamoja na kwamba hawajamaliza kabisa hiyo adhabu ya viboko, wanachapa kwa makosa makubwa sana wao, lakini adhabu imepungua. Kuna walimu wanasema sijachapa miezi 6 sasa.
Halima Kamote ambaye ni mkuu wa shule ya Barbro Johansson. Tatizo la ujenzi wa vyoo kwa wakazi wa mkoa wa Lindi, hasa kwa waishio pembezoni mwa bahari, limekuwa bado ni kero kwa serikali licha ya maagizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa. Baadhi ya wakazi hao wamesema wanashindwa kutekeleza agizo hilo kwa kile wanachoeleza kuwa ni hali duni ya kipato walichonacho. Kutoka Lindi, John Kasembe ana taarifa ifuatayo.
Hapa nilipo nipo katika kijiji cha Sudi, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi, ambapo nakutana na wakazi wa kijiji hiki. Wanaelezea jinsi gani wanavyoweza kushindwa kuwa na vyoo katika makazi yao.
Hatuna uwezo wa kuimba choo cha kudumu cho ndio tena kumakoko kunanya.
Tatizo la vyoo petu hapa tupati vyoo kwa sababu pana mchanga mwingi na chini pana maji, ukichimba panabomokea.
Kwa tupo kijijini na Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupatia bahari, ndo tunalazimisha tu hivyo, tunaenda tu baharini huko, basi tunafanya haja zetu tunarudi. Lakini kwa kweli kabisa kiafya sio vizuri na haitakiwi, lakini sasa tuna jinsi kutokana na hali yetu.
Ili kujua ugumu wa utekelezaji wa agizo hilo, nakutana na mtendaji wa kijiji cha Sudi. Labda tatizo kubwa la utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa ni nini haswa?
Tuseme ni ukaidi tu wa watu, kwa sababu watu wengi uwezo wa kutekeleza upo, isipokuwa tu kwa hizo sababu za kusema ardhi na maji ni sababu ambazo sio za msingi sana, kwa sababu sehemu hiyo ambayo ardhi na maji kuna wengine wametekeleza.
Kwa makosa kama hayo kumekuwepo labda na watu wote ambao umeweza kuwachukulia hatua?
Ulinzi unakuwa mgumu, kwa sababu hata hao walinzi unaowachagua huenda nao kwao hawana vioo. Sasa shida inakuwa hapo. Kwa hiyo yeye anaweza akawa anaenda kujisaidia, lakini anaenda kukamata mtu. Sasa huwezi kumkamata mtu wakati naye unafanya kosa.
Licha ya serikali ya mkoa wa Lindi kuendelea kupiga kelele na kutoa angalizo kwa yeyote asiyeweza kuchimba choo katika makazi yake, hatua za kisheria zitachukuliwa, lakini bado tumeendelea kuona baadhi ya wakazi wameshindwa kutekeleza wajibu huo, ambapo nguvu na jitihada za serikali zinahitajika ili kuweza kutatua tatizo hili. Kutoka katika kijiji hiki cha Sudi, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Huko Serengeti mkoani Mara, baadhi ya wakazi wa eneo hilo bado wanakumbatia baadhi ya mila zilizopitwa na wakati, ikiwemo ya nyumba ntobu, ambapo mwanamke ambaye hajafanikiwa kupata mtoto hutafuta mwanamke mwingine atakayemzalia watoto kupitia wanaume wengine. Kitendo hicho kwa Mara hutafsiriwa kuwa ni mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake, ambapo watoto wanaozaliwa na mwanamke anayedaiwa kuolewa wote wanakuwa ni watoto wa mwanamke anayedaiwa kuoa. Augustine Mgendi kutoka Serengeti ametembelea moja ya familia zilizotokana na nyumba ntobu.
Hapa ni nyumbani kwa Bibi Mandige Magige ambaye alimwoa Wesiko Matiku na kufanikiwa kupata watoto 7. Ameweza kutuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na historia yake mpaka kufikia hatua hii, lakini kubwa zaidi ni katika ile mila wanaosema ni nyumba ntobu. Bi Mandige Magige katika maisha yake alifanikiwa kupata watoto wawili, wa kike na kiume, kutoka kwa marehemu mume wake, ingawa hakumbuki mwaka aliozaliwa wala mwaka aliolewa. Akisimulia kisa hiki mpaka kufikia kumuoa Wesiku Matiku, mwanamke aliyezaliwa akiwa mzima, lakini alipata ulemavu baada ya kuugua. Bi Mandige Magige aliamua kumuoa mwanamke mwenzake, lengo kubwa ikiwa ni kupata msaidizi na kuendeleza ukoo, akiamini mtoto wake wa kike ataolewa na hivyo yeye si sehemu ya kuendeleza ukoo wake.
Kwa kweli nilitoa ile mali. Sasa niliotoa ile mali kwa kuwa hivi, kwa kuwa hata kama nakaa hapo takuwa natoka naotoka, anafanya nini? Nakuta anapiga uchi.
Mwanamke aliyeolewa na Bi Mandige Magige kwa ng'ombe 8 anasema wakati anaolewa na mwanamke huyo alijua, ingawa hakuwa na la kufanya kutokana na mila za Kikurya. Ingawa kwa sasa changamoto kubwa ni jinsi ya kuendesha familia hiyo.
Sasa alivyotoa mali leo ng'ombe mimi sikumbuki ni ng'ombe ngapi. Haya, nimezaa watoto 7, wengine wakafariki.
Siku zote Waswahili wanasema tajiri na mali yake, maskini na watoto wake. Bi Mandige Magige anasema hakuna mwanaume yeyote aliyeshiriki kupatikana kwa watoto hao. Atajaribu kumtaka mtoto, labda amlipe kwanza fidia.
Wale ambao walikuwa wanamzalisha huyu hawana haki. Hawana haki kuchukua mtoto. Angekuwa na uwezo wa kuchukua haki angechukua.
Kaka wa Wesiku Matiko anakili dada yake kuolewa nyumba Ntobu, huku wadau wanaopambana na mila zilizopitwa na wakati wakisema katika nyakati za sasa haikubariki.
Haturuhusu binti kukulia nyumbani kimila zetu kipindi tulivyorithi kutoka nyuma. Ndio maana akachukuliwa na huyo mama. Sasa.
Nyumba ntobu ni unyanyasaji. Nyumba ntobu ni hali ya familia kuwa ya chini.
Kuhakikisha kana kwamba tunatoa elimu ya kutosha, kwa sababu sasa hivi familia hii inajuta ni kwa nini waliingia katika hizi mila.
Zimekuja kubainika kwamba wanawake wengi wenye matatizo hasa ya ulemavu wanaolewa sana kwenye ndoa hizi, kwa sababu kukaa kwenye familia zao wanachukuliwa kama ni mzigo na mtu mwingine hawezi kuwaoa. Kwa hiyo ni rahisi sana akina mama kwenda kuposa na kupewa wanawake wa namna hiyo. Kwa hiyo huu ni sehemu ya tatizo, ni tatizo kwa sababu maisha yao mara nyingi huishia kwenye matatizo mengi na kushindwa kumudu kuhudumia familia zao.
Hata hivyo, licha ya Bi Wesiku Matiko kuwa mlemavu, lakini bado anajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kilimo katika kuendesha maisha yake. Hii ni moja ya shughuli ya Bi Wesiku Matiku ambayo anajishughulisha nayo katika kuendesha maisha yake katika eneo hili akiwa na watoto 7, lakini ni wawili tu wanaokwenda shule. Na mweza kusikia historia yake kuhusiana na maisha yake. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.
Nyumba Ntobu. Ulishawahi kuisikia kabla?
Sijawahi kusikia kwa kweli, nimeshangaa.
Mimi nilisikia kipindi nilipoanza kukaa mikoa ya kanda ya Ziwa mwaka 2003 kuendelea huko ndo nikaanza kusikia nyumba Ntobu, nyumba Ntobu. Na hata mara kwanza tafsiri yake nilikuwa sielewi, lakini kadri nilivyozidi kukaa ndo nikaanza kuijua, okay, kumbe iko hivi, iko hivi. Kama alivyosema Mgendi. Kaiongea vizuri sana kwenye taarifa yake.
Lakini kuna hatari kubwa sana kwa maana ya kwamba watoto wa baba wa watoto hawajulikani kwanza, na hata kama hawajulikani na hawana haki.
Hata kama wanajulikana, yule mama pale ndo wa kwake, wale wengine hawajui. Hawana chao. Haya ndio baadhi ya mila ambazo zipo, lakini zikionekana kwamba zimepitwa na wakati na zikiwepo harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba mila hizo zinatokomezwa. Ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa taarifa yetu ya habari, na hebu tujikumbushe tuliyokuwa nayo. Wakuu wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki wajiwekea malengo kwenye maendeleo.
Mwanafunzi Akwilina Akwiline azikwa leo nyumbani kwao Rombo, Kilimanjaro.
Ambayo magari yao mpaka leo hajakaguliwa. Taanza msako mkali wa kuyakamata magari hayo.
Magari ya biashara yasiyokaguliwa na polisi yapewa onyo, wabinafsi nao wafuata.
Na watoto Sudan Kusini washuhudia mama zao wakibakwa, Umoja wa Mataifa wabaini.
Shukuru kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Asante kwa kuwa nasi na tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hivi punde. Inafuata Mshike Mshike Viwanjani na Philip Cyprian. Shukran.